I grew up on the south side of raised with
Nimekulia kusini mwa mji huu. Nimelelewa na mama mweusi na baba mzungu.
and I lived mostly with my mom, and so we
Kwenye malezi yangu, nimekaa muda mwingi kwa mama. Hivyo tuliishi mara nyingi kwenye ujirani wa asili ya watu weusi.
I went to all black.
Nilisoma shule walizoenda watu weusi.
You have African that
Kuna Wamarekani weusi ambao kwa sasa wanateseka na mfumo huu ambao haukuundwa kwa ajili ya manufaa yao tangia mwanzoni.
oppressed system in the first place. How are we going to
Tunawezaje kulishughulikia suala hili la ubaguzi na ukandamizwaji wa kimbari?
racial injustice
Tunawezaje kuunda mfumo unaoruhusu watu wote kuendelea kiroho na kimwili?
all prosper spiritually and materially?
हाम्रो क्षेत्रमा त्यो
Katika kanda yetu, watu wa matabaka ya juu wanaofanya kazi kwenye ofisi za serikali, shule na maeneo ya umma mara zote huwa kwenye nafasi za mamlaka.
आफ्नो सबै कार्यहरू चलाउने र त्यसले गर्दाखेरि
Kwa sababu hii, wale waliokuwa matajiri huendelea kuwa matajiri zaidi na wale waliokuwa maskini huzidi kuwa maskini zaidi.
जुन।
Lini tofauti hii kati ya matabaka itaisha?
Mi familia en particular es como de estas familias.
Familia yangu hususan ni kati ya zile familia za kitamaduni za watu wa Chile.
Siempre fue algo.
Dini na maisha ya jumuiya mara zote zimekuwepo kama sehemu ya maisha.
Yo creía que no
Nilidhani hakuna nafasi ya kupinga aina hizi za tamaduni ambazo zimekuwa zikijirudia.
de verdad anhelaba
Nilikuwa nasubiria kwa hamu kukutana na mtu wa kuniambia, ni sawa kufikiria tofauti, kuwa na mtazamo tofauti wa dunia.
está bien pienses de otra forma. Tu comprensión sobre el mundo es otra.
When I think of my childhood or I think of my adolescence,
Ninapofikiria kipindi cha watoto wangu au kufikiria kipindi cha ujana wangu, ilikuwa ni jamii yenye vurugu na ilikuwa ni jamii iliyogawanyika.
society that was through,
Na hayo yalijionyesha kupitia vita. Mara nyingi watu uliowafahamu waliuawa.
because it's every,
Kwa sababu ilikuwepo mahali pote, inakuwa ni vigumu kuwa na mtazamo wa maisha unaovuka yale yaliyokuwa yakiendelea. Nilianza kuwa na maswali juu ya jinsi tulivyokuwa tunaishi kwenye nchi hii. Kwa nini sisi ni jamii iliyo kwenye vita? Hatuonekani kuwa tofauti sana.
war.
Je, sisi ni wa tofauti sana?
Are we so different?
Men tug'ilib o'sgan
Jamii niliyozaliwa na kukulia ina tamaduni zake nzuri sana, na nazipenda sana tamaduni hizi.
go'zal man yoqtiraman. Lekin
Hata hivyo, bado kuna mtazamo fulani dhidi ya wasichana ambao unawaweka kwenye nafasi ya chini kuliko wavulana.
qaramay nisbatan bo'lgan munosabatdan ko'ra pastroq hisoblanadi. Bu munosabat
Na mtazamo huu unakuwa kikwazo kwa wasichana kupata elimu na kukuza vyema vipawa vyao.
maqsadlari, rivojlanishlari uchun to'siq bo'lib qoladi. Nima uchun qizlarga
Kwa nini tusitoe fursa sawa kwa wasichana? Je, si sisi wanawake pia tumeumbwa na Mungu?
yaratilgan emasmi?
When my parents got divorced, I was about 8.
Wazazi wangu walipoachana, nilikuwa takribani miaka 8 au 9.
Really,
Kwenye umri huu hauelewi hasa madhara yake ya muda mrefu.
this union,
Muunganiko huu ambao ulikuwa chanzo cha maisha hasa unavunjika.
that break, it really makes me wonder, like,
Inanistaajabisha hasa jinsi hisia hizo za woga, hasira, uchungu na hali ya kutokuwa na msaada, jinsi zinavyoweza kuondoka na kukaribisha hisia za furaha, Tumaini, uwezo wa kurudisha umoja ndani ya familia.
and how To the ability to rebuild unity in one's family.
كنت تايه،
Nilikuwa nimepotea, nisiye na kusudi.
إنسان
Nilikuwa ni mtu asiye na ndoto yoyote, mtu asiyejitambua.
بلا أي هوية. من أصل
Moja kati ya vitu vigumu kwa mwanadamu ni kuiacha nchi yake, kuacha makazi yake, kuacha familia yake.
فكرت إني أخرج من العراق أسباب
Niliamua kuondoka Iraq kwa sababu kadhaa, za kiroho na za kimwili.
روحية ومادية.
Mara nyingi tungejihusisha na marumbano, kuonyesha namna gani mawazo yangu ni bora kuliko ya kwako, dini yangu ni bora kuliko ya kwako, na rangi yangu ni bora kuliko ya kwako.
مفهوم رأيي أفضل من هل الإنسان خلق حتى
Je, mwanadamu aliumbwa kuendelea kiroho au kufanya uharibifu na kuunda migogoro isiyo na suluhisho na isiyokuwa na lengo moja?
لهدم صراعات ليس وليس لها هدف مشترك؟
Thanks to our girls, we are usually
Kutokana na uwepo wa binti zetu, kawaida huwa tunakuwa tumeshaamka muda huu.
and
Binti zetu hugonga kwenye mlango wetu na wanalazimisha waingie ndani, hivyo huna la kufanya bali kuamka.
choice, but you can see
Unaweza kuuona mwangaza ukikaribisha mapambazuko ya siku mpya.
I grew up in a
Nilikulia kwenye familia ya kidini sana, iliyokuwa na mtazamo kwamba dini ninayofuata ndiyo sahihi.
with following was the right one. But, as I grew older, I
Lakini nilivyozidi kuwa mkubwa, nilianza kuwa na mashaka.
get concerned. God not approve of
Je, Mungu hazikubali dini nyingine?
someone, for example,
Kama mtu kwa mfano amezaliwa kwenye pande nyingine ya dunia na kujikuta ni wa dini nyingine, je, wao watakuwa wamelaaniwa?
where they can believe
Sikuweza kuamini kwamba Mungu ni wa aina hiyo.
like that.
Lazima kutakuwepo na maelezo ya uwepo wa dini tofauti.
There had to be an explanation for the existence of different religions. As physicians, use the clinic clearly
Kama madaktari, tunatumia njia za kitabibu kutambua kwa uwazi ni maradhi gani mgonjwa anayo na kumpatia tiba mahususi ya maradhi hayo.
prescribe the specific for that illness. Baha'u'llah likens
Baha'u'llah humfananisha Mungu na daktari mtakatifu, na kwamba yeye ameweka kidole chake kwenye mapigo ya moyo ya ulimwengu.
and that he has, and so from age
Hivyo mara kwa mara Mungu hutuma wadhihirishaji hawa waliokuja na ufunuo huu wenye uwezo wa kutatua matatizo katika kipindi husika.
has sent us these manifestations come with this revelation solve the problem for that age.
So I love coming here at
Napenda kuja hapa wakati wa alfajiri.
peaceful, beautiful.
Hii ni sehemu tulivu, sehemu nzuri.
This is the shrine of the Bab.
Hili ni kaburi la Bab aliyezaliwa miaka 200 iliyopita.
Born now at the
Kwa sasa sehemu hii imejawa na furaha na mwangaza, lakini kipindi yeye anazaliwa, ulimwengu ulikuwa umejawa na giza la ukandamizwaji wa watu wengi.
time.
Shirazi, Uajemi. Kijana mdogo Bab ni mtoto wa kustaajabisha. Mwalimu wake aliyestaajabishwa alimrudisha nyumbani akisema kuwa hakuna awezacho kumfundisha mwanafunzi huyu mwenye karama. Wakati watoto wengine wakicheza, Bab hupendelea kusali na kutafakari akiwa peke yake. Kadri alivyokuwa mkubwa na kuwa mfanyabiashara kijana, yeye alipendwa kwa uadilifu wake, upole na hisia yake ya haki. Maisha ya watu wengi Uajemi nzima punde yatabadilishwa kwa sababu ya uwepo wake miongoni mwao.
In the mid-19th century, there was a worldwide sense of messianic expectation.
Katikati ya karne ya 19 kulikuwa na matarajio ulimwenguni kote ya ujio wa mwahidiwa.
And in Iran, there was a young man named Mullah Hussein who not only felt
Na huko Irani kulikuwa na kijana aliyeitwa Mullah Hussein, ambaye sio tu alihisi matarajio haya, bali aliamini kwamba mwahidiwa aliyekuwa akimtafuta tayari yupo ulimwenguni, na ulikuwa ni wito wake kumtafuta hadi kumpata.
promised one that he was searching for was already in the world, and that it was his mission search for him and find him.
Wakati wa jioni majira ya kuchipua mwaka 1844.
Mula Hussein, mwanazuoni na mtafutaji wa ukweli, anamtafuta mwahidiwa. Baada ya wiki nyingi kwenye sala na mfungo, Mula Hussein anahisi kuvutwa kama vile na sumaku kwenye mji wa Shiraz, maarufu kwa marashi matamu ya miwaridi yake na milio ya ndege nightingale. Muda wa jioni anapowasili kwa uchovu kwenye geti la mlango wa mji, kijana mwangavu anamkaribisha Mula Hussein na kumsalimia kana kwamba yeye ni rafiki yake wa siku nyingi. Akistaajabishwa na ukaribisho huo, Mula Hussein anakubali mwaliko wa kwenda nyumbani kwa mtu huyo asiyemfahamu. Katika usiku ule muhimu, mazungumzo yalifanyika ambayo yalibadilisha maisha ya Mula Hussein na mwelekeo mzima wa historia ya binadamu. Wakati mazungumzo yao yakiendelea mpaka saa za mapema za alfajiri, Mula Hussein anashangazwa kugundua kuwa kila jibu la maswali yake huthibitisha pasipokuwa na shaka dai la mwenyeji wake kwamba yeye ndiye Bab mwahidiwa. Pasipo kufahamika kwa ulimwengu uliolala, siku iliyoahidiwa na Mungu imepambazuka.
I find it so interesting.
Inanivutia sana kuwa kufuatia kujitangaza kwake Bab huko Shiraz, Uajemi, katika kipindi hicho upande mwingine wa dunia, Samuel Morse alikuwa anatuma kwa mara ya kwanza simu ya maneno kwa ishara za Morse kutokea Washington DC kuelekea Baltimore.
Immediately following the declaration of the Bab in Shiraz, halfway was sending from Washington, D.C. to Baltimore.
Mwezi Mei mwaka 1844, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mwanadamu, ujumbe unatumwa papo hapo na kufika kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Ujumbe huo, tazama yale Mungu aliyotenda.
Katika namna yake, ni kama vile binadamu walipewa njia mbili za mawasiliano kwa wakati mmoja.
It's a the same time.
Kujitangaza kwa Bab kulifungua njia kwa binadamu kuungana katika hali ya kiroho.
The declaration of the Bab opened the way for humanity.
Lakini hatua za kimaendeleo kwenye mawasiliano ya simu kutokea ujumbe wa kwanza wa ishara za Morse kutumwa imepelekea kwenye maendeleo ambayo hayajawahi kutokea kwenye sayansi na teknolojia, ambayo yameunganisha jamii ya binadamu.
Telecommunications has led to unprecedented development that have unified mankind.
المرة
Mara yangu ya kwanza kusikia juu ya mafundisho ilikuwa kwenye eneo hili, mji wa Vienna.
تعاليم كانت في هذا المكان في فيينا. في البداية لم
Mwanzoni sikuvutiwa na nilijibu kwa dhihaki kwa kutoamini kuwa kitu kama hicho kinaweza kutokea.
أكن مهتم كذلك، أنا كان عندي رد فعلي أنه لا، مستحيل يكون هذا الشيء موجود، مستحيل أنه في دين جديد.
Haiwezekani kuwa kuna dini mpya. Hivyo niliamua kufanya utafiti mwenyewe, kutokusikiliza watu wengine na kufuata moyo wangu.
قررت أني أخوض رحلة البحث، ما أسمع من الناس، أسمع لقلبي. بس الخوف
Lakini kila hatua niliyopiga iliambatana na hofu. Hivyo nilijiuliza, tunaweza kuwa wenye bahati kiasi hicho?
محظوظين
Je, mimi ni mwenye bahati kiasi hicho kwamba Mwenyezi Mungu atatutupa na kututumia mjumbe mpya tena katika kipindi cha maisha yangu?
البشرية والكون
In the days and weeks after the Bab declared his message to Mullah Hussein, several other people came to recognize the Bab.
Katika siku na wiki kadhaa baada ya Bab kutangaza ujumbe wake kwa Mula Hussein, watu wengine kadhaa walimgundua Bab kwa jitihada zao wenyewe, na Bab aliwatuma kwenye majimbo mbalimbali kusambaza mafundisho yake.
The Bab to different provinces to spread his thousands responded, but this alarmed the authorities.
Maelfu waliitikia, lakini hili liliogopesha wenye mamlaka.
Some refused to acknowledge any validity Bab's teachings spoke of.
Baadhi waligoma kutambua ukweli wowote unaoongelewa kwenye mafundisho ya Bab, lakini kuna wengine pia ambao walivutiwa sana na mafundisho haya.
But there were also some that were very attracted to these teachings.
شباب تذكرون اللي أخذناه على قصة وحيد؟
Unakumbuka yale masimulizi tuliyosoma kumhusu Vahidi?
سمع
Pale mfalme aliposikia juu ya harakati za imani ya Kibabi na kusikia kuwa kuna mtu anafundisha watu wa mji wake huko Shirazi, aliamua kumtuma mtu aitwaye Vahid, ambaye alikuwa mmoja kati ya wasomi zaidi wa Irani wa kipindi hicho, mjuzi wa sheria, sayansi na dini, mwenye kuheshimika na mfalme na jamii ya watu wa Irani.
بالجالس أنه في مدينة شيراز، أنه إيران في ذاك الفقه الشاه ومن الجالية الإيرانية أجمع.
Akiwa na agizo la mfalme kufanya utafiti wa madai ya Bab, Vahid, mwenye kujivuna na mwenye mafanikio, alijikuta asiye mwenye nguvu yoyote alipokutana uso kwa uso na hekima ya Bab. Baada ya mkutano wa tatu wa mahojiano yao, Vahid anaamua kukikana cheo chake cha kidunia na kujitolea maisha yake yote katika kumtumikia Bab. Sambamba na maelfu na maelfu ya wengine, Ukubali wa Vahid kwa Bab na kumwabudu kwake kutapelekea yeye kujitolea maisha yake kwa hoja aliyoikubali.
En el tiempo del Bab,
Wakati wa kipindi cha Bab, viongozi wa kidini walijaribu kuwatawala watu kupitia tamaduni na mifumo ya kiimani zilizorudiwa mara kwa mara bila kuelewa sababu. Kila kitu hupitia mabadiliko, mabadiliko hayo huathiri dini pia. Hivyo, kuwatambua hao wadhihirishaji wa hivi sasa ni kitu ambacho huiweka roho huru na hutuleta karibu na Muumbaji wetu.
Man Hazrati Bob
Nilipojifunza kuhusu Bab, niligundua pia historia ya Tahirih na ilinigusa sana.
Tohir o'qidim va bu menga juda ham ta'sir qildi. Tohir
Tahirih alipata elimu katika kipindi ambacho wasichana hawakuwa wakifundishwa kusoma na kuandika.
Tohira Hazrat
Tahirih alikuwa mwanamke wa kwanza kukubali mafundisho ya Bab.
u
Alitambua kuwa mafundisho yake yalikuwa tofauti na yale ya zamani na yaliashiria mapambazuko ya zama mpya.
farq qilinadi, yangi davrni boshlanishini tushunib yetardi va shu sababli
Na kwa sababu hii, siku moja aliingia kwenye mkusanyiko wa wanaume akiwa wazi usoni bila mtandio.
erkaklar yig'ilib ochiq, ro'molsiz kirib keladi. Uning bu
Kitendo hichi kilikuwa chanzo cha taharuki kubwa kwa wanaume kwenye mkusanyiko huo.
dahshatli holat edi. Tohira o'zining bu eski
Lakini kwa kufanya hivi, Tahirih alionyesha kuwa ilikuwa ni wakati sasa wa kuondokana na chuki na ushirikina wa zamani na kuelekea kwenye siku mpya.
xurofotlardan voz yangi hayotga qadam qo'yish vaqti kelganligini ko'rsataveradi.
Look up, look up, look up. Look up. Look up, our dawning day draws its first breath. The world grows light, our souls begin to glow.
Hazrati Bobning davomchilari,
Maelfu ya wafuasi wa Bab walikamatwa na kuuawa.
ya'ni ularning aksariyati hibsga olinib qatl etilgan. Shu jumladan
Tahirih mwenyewe pia alikamatwa na kuuawa kikatili.
qatl etilgan.
Na iliripotiwa kuwa kabla ya kuuawa alisema, "Unaweza kuniua haraka upendavyo, lakini huwezi kuzuia ukombozi wa wanawake."
Siz lekin ayollarga bo'lgan taraqqiyotini hech qachon to'xtata olmaysizlar.
May warring ways be banished from the world. Let justice everywhere its carpets throw. May friendship ancient hatreds reconcile. May love grow from the seed of love we sow.
The popularity of
Umaarufu wa Babu ulikuwa kiasi kwamba mamlaka hatimaye waliona kwamba hakuna njia nyingine ya kuzuia kusambaa kwa imani yake bali kwa kumteketeza. Hivyo, mwaka 1850, amri ilitolewa ya kuuawa kwake.
When the Bab addresses the crowd square in Tabriz to this army who has been
Wakati Babu anaongea na umati uliokusanyika katika eneo la Tabriz, kwa jeshi hili lililoagizwa kutekeleza jukumu hili baya la kuhitimisha maisha ya mmoja kati ya wajumbe wa Mungu, nafikiri inagusa moyo sana, kwa sababu hapa Babu yupo na kijana mdogo pembeni yake aitwaye Anis aliyetaka kujitolea maisha yake, halafu Bab hapo alimtumia Anis kama mfano kwa umati uliokusanyika.
terrible kind of mission to put to death one of God's messengers. And I think it's very poignant because here the Bab is with this young devotee beside him, Anis, who wanted to give his all. And Bab, he actually uses Anis as an example to the crowd.
Angali mngeniamini mimi, enyi kizazi kilichopotea, kila mmoja wenu angefuata mfano wa kijana huyu ambaye amefikia daraja la juu kuliko wengi wenu. Siku itafika ambapo mtanitambua mimi. Siku hiyo nitakuwa nimefikia ukomo wa kuwa nanyi.
Nafikiri moja ya vitu vivutiavyo moyo kuhusiana na kuuawa kwa Bab ni hili wazo la dhabihu. Msukumo wake pekee ulikuwa kufikisha ujumbe wa Mungu kwa binadamu.
The message of God to humanity.
हामीलाई थाहा छ यो बिरुवा भनेपछि एउटा
Mmea huu ulianza kama mbegu changa, alafu mbegu ilichipua na kuwa mmea mpya.
र जसले गर्दा
Kama vile mmea huu, laiti Bab asingejitolea maisha yake, tusingemtambua Baha'u'llah.
नत्यागेको भए त्यस किसिम भनेपछि
Bab maana yake ni lango. Alikuja kufungua njia kwa ufunuo mpya ili kulete ustaarabu mpya.
सभ्यताको लागि नयाँ प्रकटीकरणको लागि उहाँ आउनुभएको थियो।
The authorities thought that they
Mamlaka walidhani kwamba waliuzima mwanga wa Bab, lakini kiukweli kwa kuuawa kwake nguvu mpya iliachiliwa kwenye ulimwengu. Alifanya mabadiliko mwafaka na kuandaa njia ya ujio wa yeye ambaye Mungu atamdhihirisha, Baha'u'llah.
Mji wa Baghdad, mwezi Aprili mwaka 1863. Baha'u'llah, mmoja kati ya wafuasi wachache mashuhuri wa Bab walionusurika mauaji ya miaka iliyopita, alitangaza kwa wenzake kuwa yeye ndiye mwalimu mtakatifu aliyetabiriwa na Bab. Kwa miongo mitatu iliyofuata, ufunuo mtakatifu bila kizuizi ulitiririka kupitia kwenye kalamu ya Baha'u'llah, ukihamasisha watu wa kila asili kugundua ubora wao na kuunda mfumo mpya wa maisha. Kwa kuleta mafundisho haya kwa binadamu, Baha'u'llah anavumilia kifungo, mateso na uhamisho. Lakini moto uliowashwa na Bab, sasa ukiwa umechochewa na umewashwa upya na Baha'u'llah, hauwezi kuzimwa. Baha'u'llah huwaasa wanadamu. Enyi watu na jamaa wa dunia mnaoshindana, geuzeni nyuso zenu kwenye umoja na muache mwangaza wake uwaangazie.
Tofauti na zama za dini nyingine katika historia, hii imeshuhudia ujio wa wadhihirishaji wawili wa Mungu kwa vipindi vyenye mfuatano wa karibu ya kustaajabisha. Kinamna ilikuwa ni lengo la Bab kusaidia kuandaa jamii ya wanadamu kwa utukufu huu, kwa mwangaza wa ufunuo wa Baha'u'llah.
भनेपछि त्यस
Tulikuwa na aina hii ya ubaguzi wa kimatabaka, lakini baada ya kupokea mafundisho ya Baha'u'llah tulianza kufikiri tofauti.
गरिसकेपछि तर पनि मान्छेहरू त्यसको धेरै
Lakini watu walianza kutusumbua wakisema, angalia, wanaenda kula katika nyumba ya jamii ile ya tabaka lisilopaswa kuguswa.
अझै कोही कोही घरमा गएर
Amelala kwenye nyumba ya muhunzi.
धेरै मान्छेहरू
Watu wengi walikuwa wakisengenya, wakitoa tuhuma mbalimbali.
धेरै लगाउँछन्, सामाजिक अपहेलनाहरू उनीहरूले सहनु पर्ने हुन्छ।
Tulidhalilika katika jamii.
Lakini tuliamini kuwa kama hatutavumilia hizi shida, hatutaweza kupiga hatua za maendeleo.
My family is related to the Bab.
Familia yangu ina uhusiano na familia ya Bab. Mjomba wake Bab alikuwa ni babu wa babu wa babu wa babu yangu. Lakini mamilioni ya watu duniani kote wana uhusiano wa kiroho na Bab. Kiuhalisia, wanadamu wote wana uhusiano wa kiroho na Bab na Baha'u'llah. Wao walikuja ili watu wote waweze kuja pamoja kama familia moja.
All the problems that we are facing.
Matatizo yote yanayotukabili binadamu kwa pamoja ni kama ugonjwa, na ufunuo wa Baha'u'llah ndio ile tiba. Inaenda kuleta uhai. Kwa hiyo tunapaswa kuichukua na kuiweka katika vitendo.
Mti uliokomaa ni ule unaotoa matunda ili wengine wanufaike.
One of the signs of maturity.
Moja ya dalili ya ukomavu ni utoaji huduma kwa wengine. Kwa namna hiyo hiyo, ulimwengu umefikia kiwango chake cha ukomavu hivi sasa. Tunachokifanya hapa ni kujaribu kutoa huduma kwa jamii ya wanadamu, na kikundi hiki ninachofanya nacho kazi hapa kinajifunza jinsi ya kujiongezea maarifa ya uzalishaji wa chakula ili kwamba jamii inayotuzunguka iweze kunufaika kutokana na maarifa hayo.
Can benefit from that knowledge.
Ningependa kuwakaribisha wote katika ufunguzi rasmi wa kituo cha kilimo cha kijamii cha Ngungu ambacho tangu miaka 10 iliyopita kimekuwa kikijifunza jinsi ya kutoa programu ya elimu kwa jamii.
Okay, so from the weeds that we've picked, what are the names of these species?
You can even tell us
The farmers donate their local seed.
Wakulima hujitolea mbegu zao, tunazipanda hapa na tunajifunza pamoja na jamii ili kusiwepo na utegemezi wa kupita kiasi wa mbegu zilizosajiliwa. Hawa watu tunawaona hapa ni wakuzaji wa shughuli za kilimo. Kwa hiyo sisi tunaamini katika nadharia na matendo.
Hii ndio ile siku ya Mungu niliyokuwa nikiisoma vitabuni. Itachukua jitihada kwetu sisi wanadamu wa kawaida tu kama tulivyo. Mungu ametupa baraka kubadilisha dunia kuwa paradiso ambayo wote tumekuwa tukiitumainia.
That we all hoped for.
Por mucho tiempo,
Kwa muda mrefu tulikuwa tukiogopa kuja hapa kwa sababu tulikuwa hatuwafahamu majirani na hakuna yeyote aliyekuwa akishiriki katika shughuli.
Y una vez que empezamos a encontrar algunos
Na pindi tulipoanza kutafuta vijana kadhaa na walipoanzisha shughuli zao za msingi, wale waliokuwa karibu nao walianza kushiriki na kuruhusu wageni kuingia katika ujirani wao. Na kidogo kidogo tulianza kuona hali ya usalama ikijitokeza na ushirikiano ukionekana kati ya majirani kwenye kijiji, kitu ambacho tusingeweza kufanya miaka 5 iliyopita.
Los mismos vecinos.
Majirani wenyewe waliinuka kutoa huduma, kuleta watoto wao kwenye shughuli, na wanajihusisha na watoto wa jamii yote, sio tu wale wa familia zao.
Inafurahisha kuendesha shughuli hizi kwenye jamii kwa sababu unaweza kuona jinsi watoto wanavyobadilika, na inapotokea kwa watoto husambaa katika kijiji chote na kuongezeka. Na hiki ndicho tunachotaka kufanya, si ndivyo?
Kuleta ujumbe wa Baha'u'llah wa umoja kwa dunia nzima, wa mabadiliko ya mtu binafsi na kuleta huduma katika maisha yetu.
Llevar todo el mensaje de Baha'u'llah transformación
Sidhani kama naweza kuyaona maisha yangu bila huduma.
y llevar el a nuestras vidas.
Nahisi hayatakuwa kamili.
Yo creo que no vería mi vida sin el servicio. Creo que estaría como incompleta.
Desde que el templo fue abierto, empezó a acercarse
Tangu hekalu lilipofunguliwa, watu walianza kulisogelea katika hali ya kusisimua.
dramática, por decirlo de alguna
Fursa za kuzileta roho karibu na ufunuo wa Baha'u'llah hazina kikomo.
para acercar un alma hacia la revelación de Baha'u'llah son infinitas. Independiente de los esfuerzos que
Mbali na jitihada zetu za kuleta ufunuo wa Baha'u'llah kwa watu, Baha'u'llah tayari anagusa kila roho hapa Santiago.
población, una de las almas,
Hiki ni kitu ambacho hatuwezi kukizuia.
y eso es algo que nosotros no podemos frenar.
The concept of worship is something that is rooted in the writings of Baha'u'llah and the Bab with service.
Dhana ya ibada ni kitu kilichounganishwa kwenye maandiko ya Baha'u'llah na Bab na huduma.
The Bab says the days when idol
Bab husema siku ambazo ibada tupu ilionekana inatosha zimefikia mwisho, na wakati umefika ambapo hakuna chochote bali nia safi ikisaidiwa na matendo safi yasiyo na mawaa ndio vitakubaliwa na yeye.
time has when nothing right be accepted. The vision of this house
Mtazamo wa nyumba hii ya ibada ni mmoja ambapo watu huingia kusema sala kutoka asili mbalimbali, kutoka kila nyanja ya maisha, lakini pia hutoka katika hekalu hili na kwenda kufanya vitendo vya huduma kwa wanadamu.
every walk of life, but also they flow out to go to do deeds that are of service to humankind.
Several months ago, I actually didn't really know what the Baha'i.
Miezi michache iliyopita sikujua kuhusu imani ya Kibahai. Kwa hiyo nilienda kwenye hekalu kwa mara ya kwanza. Nilivutiwa sana na nilitaka kujifunza zaidi, hivyo nilikutana na watu wengi. Nilienda kwenye baadhi ya mikutano ya ibada, nilikutana na jumuiya hii, wakanieleza juu ya kazi walizokuwa wakizifanya katika kitongoji hiki. Kwangu hii ilikuwa ni njia dhahiri kabisa ya kufanya kazi kufikia umoja na amani kwa kuanza katika ngazi ya jumuiya na hasa kuweka jitihada kuelekea kuifanya dunia kuwa mahali bora. Hivyo nilihisi kwamba ilinipasa kushiriki katika jitihada hizo.
I was on a search trying to understand religion.
Nilikuwa mtafutaji kwenye dini nikijaribu kuielewa.
And I went up to the house of worship and I sat in, I listened to the program that was presented.
Nilienda katika nyumba ya ibada, nilikaa na kusikiliza programu iliyokuwa ikiendeshwa. Kimsingi iliongea nami juu ya mtazamo wa sisi ni nani kama watu binafsi na muono wa pamoja.
Basically, I speak to me about vision of who we are as individuals and collectively.
Sisi ni familia moja ya wanadamu na sio mbali tofauti tofauti.
We're one human family, not separate races.
Yahitajika kuwe na suluhisho la kiroho katika jambo hili.
It has to be a spiritual solution to this issue.
And many people, when they come to
Watu wengi wanapokuja katika hekalu hili na wanapohisi ari hii, hutaka kujua jinsi gani wanaweza kuitengeneza hali kama hii katika vitongoji vyao.
feel this spiritual door, they want to know how can they replicate that in their own neighborhood.
Wabahai wengi na marafiki zao wamekuwa wakijaribu kujifunza haya kwa muda mrefu, ambapo hukaribisha kwa pamoja mtu yeyote katika vitongoji vyao, kuja katika nyumba zao kusema sala, kuongea kuhusu mahitaji ya jumuiya zao, na baada ya hapo kwenda na kujaribu kujenga uwezo ili waweze kwenda kutoa huduma kwa mahitaji hayo katika jumuiya zao.
Baha'is and their friends have been trying to learn about this for some time. Bring together anyone on their block to their homes to say about go and
Kwa hiyo ujumbe huu ambao Baha'u'llah ameuleta ni chombo cha kielimu cha kututoa kwenye giza.
Tuna tamaduni kwenye nchi yetu ya kupika sumalak. Mara zote tunaipika katika siku ya kwanza ya majira ya kuchipua.
Bu pishirilishi uchun avvalgi
Mchakato wake wa mapishi ni mgumu na huhitaji ushiriki wa watu wengi.
murakkab, ko'p mehnatni, ko'p kishining mehnatini talab qiladi.
Shu kabi jamiyat
Tunapaswa kufanya kazi juu ya elimu na uboreshaji wa jumuiya katika njia kama hiyo.
Harakat qilish kerak. 50ga yaqin bolalar.
Karibu vijana 50 hushiriki katika masomo ya elimu ya kiroho. Utaratibu huo wa mafunzo umekuwa na matokeo makubwa kwa wasichana katika kuwasaidia kutambua umuhimu wa elimu katika maisha yao.
Va shu orqali biz mana sumalakni
Hivyo, kama tunavyofurahia utamu wa sumalak na wengine, tunashirikiana mafundisho na utaratibu huo mafunzo na wengine.
shu ta'lim rivojlanishga harakat qilamiz. Hozirgi kunda qariyb 200 kishi
Kwa sasa tupo karibia watu 200 tunaojaribu kuchangia katika uboreshaji wa kijiji chetu.
qishloqning rivojlanishi
Mafundisho haya ni chombo kizuri cha umoja na maendeleo ya kijiji chetu.
yetish uchun judayam katta yordam beradi. Bu jamiyatning har bir qismida
Wanawake na wanaume kwa pamoja wanashirikiana katika majukumu ya maendeleo ya jamii.
Bu
Na matokeo tunayoyapata ni ya watu wote, sio tu kwa kijiji chetu, bali kwa dunia nzima na mataifa yote.
barchasi Butun bir dunyodagi hamma xalqlarga tegishli deb o'ylayman.
The teachings of Baha'u'llah and the Bab have a very
Mafundisho ya Baha'u'llah na Bab yana mtetemo wa kipekee katika muktadha wa Ireland ya Kaskazini. Ni jumuiya ambayo imegawanyika kidini kuanzia mwanzoni.
religious lines from its beginning.
Tulipitia jumuiya mbili ambazo zimeweka kwa uthabiti alama bainishi kwenye mipaka katika ujirani wao, na wao husema hapa ni kwetu, unapaswa kuendana na misimamo yetu.
Particular allegiance. In the context of Belfast, the hub
Katika muktadha wa Belfast, kituo hiki ni cha umuhimu mkubwa kwa sababu husimamia kile ambacho kinajaribu kuwaunganisha watu katika kile ambacho ni cha watu wote.
Kwa hiyo unakumbuka tulikuwa tukiongea juu ya hali ya shukrani na kushukuru. Je, ni kitu gani ambacho tunashukuru? Ndiyo, wewe unakumbuka.
Ni ujirani ulio na watu tofauti tofauti, na wengi wanaoishi hapa ni vijana, na wameanza kuona dalili za hali inavyoweza kuwa iwapo watu wakifanya kazi kwa pamoja.
For people to work together.
Tumekuwa tukijaribu kupafanya pawe mahali pazuri, iwe sehemu ambapo watu wanaweza kuja na kuhisi ari ya kiroho ambayo majengo haya yanaiwakilisha, ambayo ni wenye nguvu mno, mwanga wa umoja, kwamba unaweza kuangazia dunia nzima.
Katika kukaribisha marafiki kutoka kwenye maeneo haya kuja kwenye kituo hiki, msukumo wake ni umoja wa binadamu. Hiyo ndiyo kanuni inayochochea yote haya.
Principle.
Kile ambacho tunajaribu kufanya ni kufanya kazi na vijana ambao wanaweza kupata muono wa Ireland ya Kaskazini katika siku zijazo ikiwa na umoja.
The fundamental teaching of Baha'u'llah.
Msingi wa mafundisho ya Baha'u'llah ni umoja wa binadamu. Utiifu wako kimsingi ni kwa jamii ya binadamu na unatakiwa uzidi utiifu wa taifa lako au kabila lako.
विगत 3 वर्षदेखि हामीले
Kwa miaka 3 iliyopita tumekuwa tukija kwa pamoja kutoa huduma. Kila mmoja katika kijiji, viongozi wa jumuiya, maafisa jamii, wafanya biashara, benki ya jumuiya ya eneo hili na wazazi wa watoto wanaohudhuria madarasa ya watoto ya Kibahai, wote wanatusaidia katika mradi huu wa huduma.
Nimekuwa nikitoa huduma kama chifu wa kijiji hiki kwa miaka 21. Programu hii ya Kibahai ilipoanza, nilikaribishwa katika ushauriano nao.
Kwa kuwa shughuli za Kibahai zinafanyika katika jumuiya yetu, imefanya kazi yangu kama chifu wa kijiji kuwa rahisi, kwa sababu sasa kijiji chetu ni salama salimini na napokea ushauri na elimu ya kiroho kutoka programu ya mafunzo ya Kibahai. Inasaidia kuiletea jumuiya yetu maendeleo zaidi.
प्रगति बढ़ाए करके।
Ni muhimu kwa watoto kuja katika madarasa ya watoto na kupokea elimu ya kiroho, namna ya kuwa waaminifu, namna ya kutembea katika njia ya ukweli, namna ya kuwa na subira.
Inapaswa kutokuwa na matabaka. Makundi tofauti hayapaswi kujigawa. Kunatakiwa kuwe na umoja wa wanadamu duniani kote. Hili limeanza kutokea sasa. Haya ni maendeleo muhimu kabisa.
Kupitia mafundisho na kanuni za Baha'u'llah, tunaona mabadiliko katika maisha ya kila siku ya watu, lugha wanaotumia, tabia zao na katika kazi zao. Katika maisha yao ya kila siku, tunaona mafundisho ya Baha'u'llah yakitafsiriwa katika vitendo.
Smiles everywhere. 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 Okay, come on, ready? You got a flat tire, I got a spare. I got a spare. I got a spare.
So we're going to color it straight. We can all paint one and then look at them and be like, okay, that's, yep, this is what we're working towards, just so we have something that we've actually done, and then it's easy to learn or think about how we're
Tupo hapa pamoja tukitengeneza natu kwa ajili ya familia yetu.
In Tonga.
Hapa Tonga, kitendo cha kutengeneza natu ni kitendo cha pamoja. Tutakapoangalia uzuri wa natu, tunachokiona ni subira ya kiwango cha juu na upendo na kundi la watu ambao wameweza kufanyia kazi kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya wao wenyewe.
To work for something so much greater than just themselves.
Tunajaribu kuumba kitu ambacho tunafanya pamoja kama familia iliyoungana.
Yes,
Jana nilishiriki, lakini machozi yalinitoka.
Because I know.
Kwa sababu nafahamu ya kwamba hiki ni kitu ambacho kitasaidia umoja wa familia yetu.
Tulitaka kufanya hichi katika kipindi cha kutimiza miaka 200 tangu kuzaliwa kwa Bab.
There's a beautiful quote.
Kuna nukuu nzuri kutoka kwa Bab inayosema, yeyote aliye na uwezo juu ya kitu kingine anapaswa kukiinua kitu hicho katika ukamilifu wa hali ya juu kabisa, ili kwamba kisinyimwe paradiso yake. Kama tuna udhibiti juu ya utamaduni wa familia, tunafanyaje kuuinua kufikia ukamilifu wa juu kabisa? Kama tuna mtazamo wa jumuiya ambayo inaweza kuwa ya kuvutia na yenye umoja, tuna wajibu kujaribu kufanya kazi kuufikia.
It's a beautiful
Ni njia nzuri kupata mtazamo au hisia ya kusudi inayoendana na mafundisho ya Bab na Baha'u'llah.
And Baha'u'llah.
Ke vahevahe aki fakataha.
Wao wanajifunza kwa pamoja na kuna uelewa wa jinsi kazi katika familia inaweza kunufaisha jumuiya yote, na hivi sio vitu tofauti. Hicho ndicho Baha'u'llah ametutendea.
Each other as one family, and the whole earth as one home. If they all live together in perfect harmony, oh, thou kind Lord, unite all.
Kuna timu ya marafiki wa karibu wa hapa Vienna. Si sote hutoka kwenye asili tofauti. Kuna Waajemi, Waaustria, Waarabu.
Na ni baraka kwetu kuchukua jukumu la kuchangia katika kujenga jumuiya zetu.
مجتمعاتنا. لقاء
Naha na Hamudi wote ni Wakurdish na sisi wengine ni Waarabu.
الباقين عرب.
Labda mkutano kama huu usingeweza kufanyika sehemu nyingine, au sio?
أعتقد
Nafikiri kitu kimoja kati ya vitu vya msingi kilichobadilisha maisha yangu ni kuipata njia ya huduma.
شبراخن كافيه
Mgahawa wa lugha ni wazo lililotokana na programu ya vijana chipukizi.
باعتبار أن الشباب
Kwa kuzingatia kwamba vijana chipukizi wenye miaka 11 hadi 15 wako shuleni na wamejifunza kwa haraka lugha ya eneo, kupitia hii wanaweza kuhudumia wakubwa wao na watu wenye shida katika kujifunza lugha.
السن، الناس اللي صعب عليهم يتعلمون اللغة. هذه الأعمار تملك
Kundi la rika hili lina vipaji vingi na wana hisia kubwa ya kusudi na shauku ya kujenga jamii mahiri.
الأشياء الكثيرة وشغف عالي في بناء جامعات حقيقية نابضة بالحياة. هنا نرى الانجذاب الحقيقي
Hapa tunaona mvuto wa ukweli kwa uzuri.
كثير
Wakati watu wengi kutoka dini mbalimbali na asili tofauti wakija kwa pamoja kama jumuiya iliyoungana na inasaidiana kwa pamoja, ambapo kupitia kwake tunaweza kuona harakati za idadi ya watu wote kufikia mafundisho ya Baha'u'llah.
نرى الشيء
Ukweli usiopingika ni upendo.
هو المحبة.
Upendo ni kile ambacho tunashirikiana kwa pamoja katika jamii yetu. Upendo ni sababu ya sisi kuwa hai.
Enyi watu wa dunia, hakika mwanga mtukufu wa Mungu umetokea kati yenu, ukiwekwa katika kitabu hiki kisicho na mawaa, ili kwamba muweze kuongozwa kwa uhakika katika njia ya amani, na kwa ridhaa ya Mungu mtoke gizani na kuingia kwenye mwanga na kwenye njia hii iliyonyooshwa ya ukweli.